Nampenda. Sina ubaya na yeye. Hata Yesu anampenda.
Yesu anampenda Didimus.
Yeye anampenda kabisa.
Yes.
Asifate mambo ya watu yenye wanamdanganya ya uongo yenye hakuna. Mahali pale kwanza mimi naambia ndugu Didimus, huyo ni kama brother yangu tena ni wetu. Yaani asiwe na maneno sana ya kusikia ya watu yenye hachaambiwa. Heri yeye mwenyewe akuje tutembee na yeye kwa hii boma, kila kona nyumba zenye ziko kwa hii boma tutembee na yeye. Halafu yeye mwenyewe ajionee na atapata ushuhuda wa ukweli. Manya mubukusi alomanga ali embolelwa yonakanga. Heri ukaribie na wewe mwenyewe ujionee na macho yako.
Sasa mwanzo ni ukweli wanawake wanaishi hapa kwa Bwana Yesu?
Na sasa wewe venye umekuja umeonako mke gani hapa? Si mimi ndio nilikuwa nimeenda tu kutembea niletee watoto vitu vya shule, karibu wanaenda shule Jumatatu. Sasa wewe umepatako mke gani kwa hii boma?
Sasa nikuulize Nabii Benjamin.
Amina.
Wanasema Bwana Yesu ashikwe kwa sababu anapoteza watu. Wewe unasema aje?
Mahali pale mimi kitu yenye naelewa, Yesu aliporudi mara ya pili duniani hakuleta amani kulingana na maandiko matakatifu. Huwa tayari na upanga. Na yule atakaye mkubali ndiye atakayeokolewa. Na yule anayemkana hata naye mbele ya Baba atamkana.
Wewe uko tayari Bwana Yesu ashikwe?
Hiyo mimi sasa Yesu ashikwe, Yesu amekosa nini?
Wanasema anapoteza watu na amemtoa wanawake wote kwa boma, kwa huku Lukhokwe wanaishi hapa kwako.
Na sasa siku hizi nani mwenye hata angali anaoa ovyo ovyo? Dunia si kama ya kale. Wacha nikuambie ndugu mtangazaji. Saa hii ukioa mke mmoja unaridhika na hiyo kulingana na hali ya mahitaji. Saa hii imekuwa ngumu. Na inakuaje Yesu ajikusanyia wanawake wote, na yeye hana pesa, atatoa wapi pesa kulisha hawa wanawake wote? Si wanamdanganyia tu.
Maybe anawalisha na Roho Mtakatifu.
Labda wanawake wa kiroho, wewe hata wewe unaweza kukombolewa na Yesu, ukaolewa na Yesu, utakuwa mwanamke umeolewa na Yesu. Lakini si wa mwili.
Sasa wewe uko na ujumbe gani kwa Didimus kwa hilo? Kwa sababu amesema wanawake wote wanaishi hapa na Bwana Yesu pia ashikwe kwa sababu anapoteza watu.
Sasa mimi nitasomea ndugu Didimus maandiko haya kwa maana yeye pia ni mtu wa Mungu, pia aliumbwa na Baba Mungu. Na kazi hiyo ambayo anaifanya, Mungu ndiye alimpa. Hizo fedha zenye anapewa mwisho wa mwezi, Mungu ndiye anampa hizo pesa. Na sisi wote tuko viumbe vyake Baba Mungu. Wote tuko chini ya jua, tunamwabudu Mola Mtakatifu. Mimi ningemwambia aingie hapa kwa Yesu. Yesu anamkaribisha, hata mimi namkaribisha. Akuje hapa kwangu, alafu tusemezane, kwa maana maneno mengi wanadanganya. Namwambia aangalie katika kitabu cha Mhubiri 5, mlango ni wa 6, unasema hivi. Mhubiri 5, mstari wa 6 inasema hivi: angalia mdomo wako usikuingize dhambini, halafu ikupase kumwambia mjumbe wa Mungu kwamba hukuniuia kutenda dhambi. Ya nini kumfanyia Mungu akukasirikie na kuiharibu kazi yako? Sasa mimi nampa huo ujumbe.
Huo ndio ujumbe wako kwa Didimus Barasa.
Sasa heri akuje tu. Alafu tutasemezana na yeye. Yeye ni Mluhya, Mluhya Mbukusu. Pia mimi pia ni Mluhya, niko kwa Wabukusu. Labda huenda hata tuko huko na yeye, huwezi jua, kwa maana Mungu venye huwa anapanga hii dunia ni kazi ya mikono yake. Unajua anaweza kuwa anarusha hivyo mshale, kumbe anarushia ndugu yake. Na si vizuri.
Sasa akuje msemezane.
Akuje tu tusemezane wakati wowote. Hata unajua kuna huyu nabii mwenye alienda kwa Yesu usiku. Alikuwa anaitwa Nabii Nicodemus. Yeye wacha kama ameogopa kukuja mchana, akuje tu hata usiku, akuwe kama Nicodemus. Mimi nitamkaribisha, tutakaa na yeye vizuri, kwa maana labda anaweza ogopa kukuja mchana, labda watu watamsumbua. Sasa akuwe Nicodemus, akuje usiku tuongee.
Yes. Huo ndio ujumbe wako kwa Didimus Barasa. Yes.
Sasa yeye atanipigia simu, bora aniandae.
Akuandae, akuje msemezane.
Tusemezana na yeye kwa upole.
Aache kupiga kelele kwa parliament akisema
Alafu mwenyewe akuje angalie.
Sasa tutembee na yeye kila kona, hata kwa shamba langu.
Tutembee mpaka hata huko Keo kwa mtoni asunguke. Unajua maandiko yanasema heri kukaribia na kusikia kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ama kusikia ya watu wapumbavu. Unajua yeye ako kule mbali, ajui mambo ya hapa. Huenda kuna mtu mwenye anamdanganya. Na mimi namuombea ushindi.
Sawa sawa.
Mimi sina ubaya na Didmus. Maana nampenda. Yeye ni mheshimiwa tena namheshimu.
Yes.
Yeah. Hata akucheka hapa, ona mimi niko na mtoto wangu msichana amefanya form 4, labda kwa njia nyingine anaweza nisaidia na anaweza kuwa msaada kwangu tena, hata msaada tena kwa uzao wangu.
Yes. So unamkaribisha kwako.
Namkaribisha, yani hata nimemtekea, ni geti iko tu wazi imemngojea. Na sioni hata akiingia. Sijui ataingia lini.
Atapata ujumbe huu na atakuja.
Akuje tu anisaidie sababu hata watoto anisaidie labda wapateko pia hao kazi. Kwa sababu wamesoma, kuna wenye wamesoma shule wamemaliza, wako tu hapa, nimeongojea msaada wake.
Sawa sawa.
Na maana Mungu wa mbinguni anatumia chombo hapa duniani. Na chombo akiwa ndugu Didmus, kupitia kwake watoto wa Yesu wafanikiwe.
Amen. Sasa Nabii Benjamin.
Amina. Ama atasikia nikimwambia hiyo tena atusi, asiwe na maneno mabaya.